Kiswanya anatumbukiza ndani kule sasa, inapigwa vipasi kule, anakataliwa mpira na Juma Nyangi, anajaribu koneki tena, unakaa katika kamba. Ni wauaji wa kusini ambao wanatangulia hapa. Inapigwa simu hapa katika dimba la Jamhuri Dodoma. Hello, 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 ndio simu ambayo inaita hapa katika dimba la Jamhuri. Kipenye Kiswanya ilitanguliza ile ndani ya box, ikapigwa vipasi, ikakataliwa na Juma Nyangi, ikamkuta tena Kipenye akakandamiza mpira ambao ukaja katika kamba. Walipambana vya kutosha sana Mtibwa, lakini wauaji wa kusini wanahakikisha hii shughuli haiwi ngumu kipindi cha kwanza, wanarahisisha kazi na kwa nyepesi kwa Juma Mgunda. Bao la kiufundi kweli kweli linapigwa pale pale alipo mlinda mlango. Ndivyo ambavyo wanamaliza. Na Mtibwa wanasonga mbele tena. Kasim Msafiri msumbufu kweli kweli, anajua boli lakini anakula sani moja na Jacob Masawe. Amefanikiwa kumdhibiti vya kutosha Kasim Msafiri ambaye alikuwa anasafiri kulisogelea lango la Namungo. Mkopi, Mkopi unakaa katika kamba. What a goal! Hawajaanza kufanya hivi leo kikosi cha Mtibwa. Hii sio mara ya kwanza kufanya hivi wao. Utakumbuka dhidi ya kikosi cha Tanzania Prisons, na leo tena wanafanya hivi kikosi cha Mtibwa. Said Mkopi anauweka mpira katika kamba, katika mpira wa kutenga. What a goal! Fantastic goal! Huu ni ubaya, hii ni mbaya sana, haipendezi kabisa, sio nzuri kwa uwaji wa kusini, lakini ndivyo ambavyo imekuwa.